Usalama TV. Tunajitahidi kuyafundisha, kutoa elimu, kutoa taarifa. Kwa hivyo hata Malkia Online TV iwe ni miongoni mwa vile vyombo ambavyo vitakuwa na jukumu la kutangaza yale mazuri yanayofanywa na serikali, yale mazuri yanayofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama. Kuna vitu vingi sana tunavifanya lakini havionekani. Tujitahidi, tusisubiri hali iwe mbaya halafu sisi ndo tunyanyuke. Hata kile tunachokiona kidogo kinafanyika, sisi kwetu ni kikubwa. Tusichague cha kusema. Kwa kufanya hayo, miongoni mwetu humo bila shaka tutafika sehemu. Lakini kwa kuisaidia pia hata Malkia Online TV, tuna social media zetu, kila mmoja hapa amejiunga. Tujitahidi, pamoja na kwamba najua wajasiriamali mtakuwa mnatumia zile social media accounts zenu kwa ajili ya kutangaza products na nini, lakini pia tusaidiane kama wazalendo kutangaza mazuri yanayofanywa na serikali yetu, mazuri yanayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama likiwemo Jeshi la Polisi Tanzania. Yapo mengi sana lakini hatuyatangazi. Kwa hivyo kwa kundi hili tunaweza tukajiona sisi ni wachache, lakini ni wengi. Tukishirikiana kutangaza, kila mmoja akaposti zuri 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 zuri, tunajikuta hata kwenye mitandao huko kuna sambaa yale mazuri. Sisi ni jeshi kubwa, tukiamua tunaweza, ama sio jamani? Vyuoni kule mkiamua mnaweza. Badala ya kufanya maandamano ya kugoma kwa nini hatujapewa mkopo, boom limechelewa kutoka, mwambie kwamba mpo chuoni kwa sababu ni serikali imewawezesha kufanya nini? Kufika vyuoni mnasoma. Kuchelewa kwa boom sio sababu ya kufanya muandamane, kwa sababu kama ulikuwa first year boom ikaja kwa wakati, si umesoma? Sasa uko second year boom imechelewa, kuna sababu. Kwa tuwafanye waelewe, lakini pia wafahamu hata hiyo boom wanayopewa sio kwa matumizi mengineyo, wazitumie vizuri ili kesho wasilaumu serikali. Sawa sawa jamani.
Sawa.
Basi na katika swala la kulinda amani, amani yetu, Waswahili wanasema kiatu kibanacho ajuaye maumivu yake ni aliyekivaa. Kama haujavaa hicho kiatu huwezi kujua maumivu yake. Uongo. Lakini naamini kama haujawahi, labda siku itatokea umeshawahi kuvaa kiatu kikiwa kinabana, alafu ukalazimika kutembea, unaona yale maumivu yake. Hatuwezi kuona uzuri wa nchi yetu ya Tanzania kwa sababu tunaishi humo, tumezaliwa humo. Wengine hapa hata milio ya risasi hatujawahi kuisikia wala hatujui. Ni uongo. Hata ukisikia huko hujui ni mlio wa risasi gani. Lakini tunaona wenzetu wanatembea na silaha. Unaona mama anaenda sokoni, sijui anafanya biashara, amebeba deki lake amelining'iniza kwa sababu hawana amani. Watoto wadogo wanaingia kwenye majeshi, wanapambana huko kwa ajili ya kutetea nchi zao. Tanzania yetu jamani ni nzuri sana. Tanzania yetu tuna kila kitu tunachokihitaji. Amani tulionayo kuna mataifa wanaitamani. Na Waswahili wanasema adui muombee njaa. Kuna watu wanatuombea leo hii tuvurugane humu nchini. Wao pengine wanako pa kwenda. Mimi na wewe hatuna pa kwenda. Amani yetu ikivurugika, tutabaki kuwa wakimbizi, tutabaki tunaishi kwenye nchi hatujui nini cha kufanya. Wengine tutakufa kama kuku, wengine tutakaobahatika tutapata ulemavu, watoto wetu hawatakuwa na kesho iliyo bora. Tujitahidi. Wazazi tuwalee watoto wetu vizuri, waitetee Tanzania yetu popote walipo. Vijana, nyie kesho mtakuwa wazazi. Tuwalee watoto wetu vizuri. Malezi. Bila kuwa na malezi yaliyo bora, hatuwezi kufika popote. Wazee wetu walitukuza sisi vizuri. Sisi tunashindwa kukuza watoto wetu vizuri. Turudi tuangalie tulipokosea. Tutengeneze Tanzania iliyo bora. Tumeipokea Tanzania vizuri. Mtoto wa jirani anakosea unamchapa.
Leo hii mgombeshe mtoto wa jirani yako, uone hali itakavyokuwa. Kwa amani inatengenezwa kutokea chini. Huu uzalendo tulionao hapa tumetengenezwa nao, haujatoka tu sehemu ukaja tu tukajikuta tu eti sisi ni wazalendo tunampambania mama, tunasema kwamba mama yetu amefanya hiki, mama yetu amefanya hiki. Ni kwa sababu tumekuwa hivi kwenye mazingira. Tuwarithishe watoto wetu, tuwarithishe ndugu zetu, tusiishie kwetu. Mimi baada ya kusema hayo, najua mambo yaliyopo ni mengi, naona ratiba imejaa vitu vingi. Niendelee tena kuwashukuru kwa niaba ya Jeshi la Polisi Tanzania kwa nafasi hii.